Ndugu msikilizaji na mtazamaji unayeendelea kufuatilia somo hili, sasa naufunga mlango wa pili na kuufungua wa tatu ambao ni hitimisho la somo letu. Endelea kuwa sambamba na mimi mpaka nukta ya mwisho kabisa. Kihistoria, ushahidi juu ya ushirikiano wa Irani na Marekani katika Afghanistani, Iraki na kwingineko, na ule ushirikiano baina yake na Israel, unaonyesha kuwa madai kwamba Irani ni adui imara, asiyeyumba na wa ukweli, sio sahihi. Badala ya kuwa taifa linaloongozwa na misingi thabiti ya Kiislamu, Irani imeonyesha kuwa inafuata siasa za pragmatism na realism. Kwa hivyo, swali la msingi linabaki. Mosi, je, adui imara anashirikiana na adui wake katika vita mathalan nchini Iraki na Afghanistani? Pili, au anabaki thabiti katika uadui wake? Jibu ni wazi, Irani haijawahi kuwa na msimamo wa ukweli na thabiti wa uadui wa Kiislamu dhidi ya Marekani na Israel, bali imekuwa ikicheza mchezo wa maslahi ya kitaifa kwa jina la uhasama wa kidini. Wakati fulani nilipita Facebook na nikaona comment ya mmoja kati ya mashabiki wa Irani, huyu ni chotara mweusi Sultani. Aliandika kwamba Irani ndiye mkombozi wa Mashariki ya Kati, yaani hapo alimaanisha umma wa Kiislamu. Swali langu ni, je, Irani imekomboa nini? Palestina, Syria, Afghanistani, Iraki. Je, utawala huo wa Irani umekomboa Wairani wenyewe ambao muda wowote wanaweza kushambuliwa na Israel? Tunajua tu serikali haiwezi kuondoa tatizo, huishia kuiacha Israel iendelee kuishi na kuwa tishio la kuendelea kuhujumu Waislamu. Sasa huo ndio ukombozi gani?
هذا سلام فلم السلام، ونظرة تؤلم قلبي في المنام، كلام بعد كلام وعين تنزف ماء في فضاء بين فضاء لا مكان له في الوجود.
Mpaka sasa utawala wa Irani una nguvu kubwa za kijeshi ila umeshindwa kuzuia mauaji ya kimbari huko Palestina, na Wairani wenyewe wapo katika hatari ya kushambuliwa tena muda wowote na Israel. Tehrani inachofanya ni kutoa tu matamshi makali ya kinafiki kama vile mnafiki Erdogan wa Uturuki anavyofanya. Maneno matupu bila vitendo. Kudai kwamba eti Irani ni mkombozi bila shaka ni kupingana na uhalisia. Ukombozi wa kweli ni ule uliojengwa juu ya tauhidi, Kurani na Sunna, sio juu ya itikadi za umadhehebu au siasa za taifa moja. Irani inajihusisha na siasa za utaifa wa Kishia, Wilayat al-Faqih na wa Kiajemi badala ya kuunganisha umma wote bila upendeleo. Badala ya kuondoa ukoloni na dhulma, mara nyingi imeendeleza migawanyiko baina ya mataifa, makabila na hata madhehebu, Sunni na Shia, na kushirikiana na nguvu za kikafiri inapolinda maslahi yake ya kisiasa. Kwa mtazamo wa Kiislamu, mkombozi wa umma si dola yenye agenda za kitaifa, bali ni khilafa ya Kiislamu inayowaunganisha Waislamu wote bila kujali mipaka ya kijiografia, utaifa, kabila au madhehebu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Kurani, Surat Ali Imran, aya namba 103, Uislamu haukubaliani na utengano na kugawanyika na unahimiza umoja wa umma chini ya bendera ya tauhidi, si chini ya sera za utaifa au umadhehebu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله.
Na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote pamoja, wala msifarakiane. Na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu, vile mlivyokuwa nyinyi kwa nyinyi maadui, naye akaziunganisha nyoyo zenu, kwa neema yake mkawa ndugu. Na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto, naye akakuokoeni nalo. Namna hivi Mwenyezi Mungu anakubainishieni ishara zake ili mpate kuongoka. Mwisho wa nukuu. Na mwisho kabisa wa somo hili, napenda kukufahamisha na kusisitiza kwamba Wamagharibi wasingeweza peke yao kuzivamia nchi za Waislamu. Walifanikiwa hilo kutokana na msaada mkubwa walioupata kutoka kwa vibaraka wao ambao ni tawala za Irani, Saudi Arabia, Pakistani, Uturuki na kadhalika. Leo hii wengi katika wanahabari, pandits, waandishi na wachambuzi wa masuala ya siasa na wanaowasikiliza kwa kufuata mkumbo, mashabiki shabiki wote hao wenye ufahamu wa juu juu na mdogo katika medani hii, wanaamini kwamba Irani ni adui wa ukweli wa Marekani na Israel. Ufahamu huo ni wenye makosa makubwa sana. Ni kweli dola hizo, yaani Irani dhidi ya Marekani na Israel, zimekuwa na uhasama, lakini sio wa kiitikadi bali ni wa kimaslahi ya muda fulani. Hivyo basi, kuna wakati zimekuwa na ugomvi wa wazi baina yao na kuna wakati zimeshirikiana na kuwa na ukaribu mkubwa hata wa kupeana taarifa za kijasusi na mengine katika kuhujumu Waislamu. Mauaji ya kimbari yakiwemo yale ya Dashti, Leili, uporaji wa mali, ubakaji na dhulma zote za Magharibi dhidi ya Uislamu na Waislamu, hizi tawala vibaraka zimesaidia kwa kiwango kikubwa. Na dola zote hizi za mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, adui yao wa ukweli ni Caliphate ama Khilafa, yaani dola ya Kiislamu. Zilivunja dola hiyo ya Kiislamu mwaka 1924 na zinaendelea kufanya hila ili isirejee tena. Biidhnillah itarejea. Makala haya yametayarishwa, yameandikwa, yamehaririwa pia kuwasilishwa na Adam Ramadhan Al-Uthmania, ambaye ni mwanafikra na mwandishi wa Kiislamu. Na yamesomwa kwa sauti za Akili Mnemba. Msomaji wa Qurani kwa lugha ya Kiarabu ni Mishari Alafasi. Endelea kufuatilia channel hii ya YouTube na usikose kusubscribe na kushare maudhui yake.